Hujambo na karibu katika chaneli yetu. Pia usisahau kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe iliyo chini ya video yako uweze kupata update kwa wakati.
In fact, mimi sijawahi kuwa mwanachama wa CCM wala kumkubali kiongozi yote wa CCM. Ingawa huyu jamaa alikuwa ni exception. Mambo mengi sana mimi nilikuwa nampinga, lakini ukweli ni kwamba naweza kusema kwamba ame outperform zaidi ya yale makadirio ambayo tulikuwa nayo mwanzoni kipindi anaingia kwenye madaraka. Sasa mimi sitamani kuongea tena vitu gani amefanya. Kafanya vitu vingi na kila mtu anaviona. Na nadhani hoja kubwa ya watu wengi ambao wanakuja kupinga mambo ambayo ameyafanya, ya kwanza, wanapenda kuongelea utawala wa demokrasia. Ni kweli kabisa kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vimekwenda kinyume na vile ambavyo watu tulitamani viwe, na mimi nikiwa mmoja wapo. Lakini tusisahau point kwamba hakuna nchi duniani ambayo ina implement 100% democracy. Yaani demokrasi yenyewe inajipinga. Kuna mfano mmoja wa Aristotle ambao ni wa zamani sana, lakini ukipewa hata wewe unaweza ukanipa jibu kwamba sisi wote humu kwenye room, imagine tunataka kusafiri, Wote tunataka kusafiri kwenda sehemu fulani, Na tuna meli, tunataka sasa tumtafute nani awe captain wa meli yetu. Lakini kuna mmoja wetu kati yetu anamjua mtu, mmoja wetu kati yetu ana utaalamu kidogo na mambo ya meli na anawajua watu ambao ni makapteni. Sasa katika scenario hiyo sisi tutamchagua nani? Je, tutasema tupige kura kila mmoja amlete mtu wake? Kumbuka hawa watu hawana experience, ila mmoja tu ana experience. Ama tutamuomba huyu mmoja mwenye experience atufanyie choice sisi wote? Jibu rahisi ni kwamba sisi tutamuomba huyu atufanyie choice. Sasa kama tumemuomba yeye, hiyo sio democracy. Kwa katika demokrasia yenyewe kuna vitu vingi sana ambavyo kiukweli in real sense haviwezi kuwa implemented. Kwa kuna baadhi ya vitu ambavyo watu wanaviongea kama vile kwamba hii pesa haikupitishwa bungeni, hii pesa haikufanya hivi. Ni kweli kwamba sheria ipo ambayo ina allow allocation ya pesa. Kitu pekee ambacho hakikufanyika, haikwenda kuwa approved bungeni. Lakini bungeni, kumbuka hii sheria ilivyoandika, ile approval sio approval, approval inaenda quarterly, approval inakwenda, yani wewe ushatumia hiyo pesa lakini unakwenda bungeni ku approve kwamba hii pesa ilitumika. Ndio sheria inavyosema. Na ni kweli hicho kitu hakikufanyika. Sasa je, hiki kitu tunaweza tukasema kwamba kime spoil hii allocation nzima? Hapana, in real sense hicho kitu ambacho kimefanyika hapo sidhani kama kinaweza kikaspoil hii issue nzima ya hii pesa. Pesa ilikotumika, mimi nafikiri focus ya msingi ni kwamba pesa imekwenda kutumika kwa kile tulichotaka, kwa sababu kama taifa hili ndio limekuwa shida yetu kwa miaka mingi, pesa haitumiki kule inakotakiwa kufanya. Na pesa nyingi sana zimekwenda zinaingia kule, lakini zinachomekwa zinakwenda sehemu nyingine. Hii project ya mwendokasi imefanyika miaka mingapi? Imefanyika awamu ya mwisho ya Kikwete, mwanzo mpaka mwisho. Watu ambao tumekuwepo tena ya Magufuli tumeona project za aina hiyo zilivyofanyika haraka. Kwa unaweza ukagundua kabisa kwamba kulikuwa na something fishy kwenye ile project. Kwa hii ndio hoja ya msingi. Swala la kwamba Magufuli alijenga airport sehemu fulani kule sijui watu hamna au nini, sidhani kama ni kitu cha msingi, kwa sababu kuna project nyingi duniani ambazo zimejengwa zilifeli. Kwa kufeli ni sehemu pia. Kwa hiyo tusiangalie tu kwamba ameinvest kwenye ndege. Kwanza biashara ya ndege wengi sana hata hawajui biashara ya ndege. Kwa hiyo unapotaka kuja kuiongelea lazima uelewe kwamba mashirika ya ndege yaliyofilisika sio Tanzania. Kuna mashirika makampuni makubwa mengi Ulaya yamefilisika. Sasa leo Tanzania. Kwa hiyo sisi kuwa tunasuasua, mimi sioni tatizo as long as ile pesa imekwenda kutumika kule. Kwa hiyo kama imefeli ni sehemu ya maisha, wala mimi sioni tatizo. Na swala la pesa ya mkopo, pesa ya mkopo mimi sioni tatizo kwa sababu pesa ya mkopo
Nikuingizie, wangekomaa sasa kufanya hizo ndege zimeshanunuliwa.
Ndio, kwa sababu
Walishaisema tununue ndege, watoe sera za kufanya ndege zipate faida wenyewe wanapona.
yes, kwa sababu mimi ninachofikiria kwamba tunatakiwa tu share brain hapa, sio wewe unakaa unani criticize. Wewe share brain yako kwamba sasa mimi nifanye nini hapa, sio tuanze kufanya sasa.
Jamani, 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 kwenye ndege hapo Dismas aliongelea kwenye ndege swala la ofisi, sijui kila kitu kiko sawa. Precision Air ni bei rahisi kuliko ukapanda Air Tanzania.
Sasa hiyo ni taarifa au nini?
Jamani, sasa mnapataje wateja? Mnachaje kupata hasara ikiwa mashirika binafsi yana bei ndogo kuliko nyie?
Ndugu yangu, hujui biashara ya ndege inavyofanya. Hebu nyamaza tu, kwa sababu mimi nimefanya kazi na ATC for 3 years.
Kwa hiyo usiongee tu biashara ya ndege kama huijui, nyamaza. Hujui na bei inapangwa vipi, hujui nini. Kwa hiyo kama hujui hili swala, uliza mtaalamu akuelezee inavyopangwa, na hiyo inahitaji room nyingine.
Alafu pia huyu Lawrence ndo aliyesema uwanja wa ndege wa sasa
Kwa swala la bei hilo sio hivyo wala unavyofikiria wewe. Sasa labda mimi niendelee kwenye hoja yangu ya msingi. Kwenye financial institution nyingi hivi benki ambavyo ni vi exchange, bureau de change vilivyokuwa mtaani vingi vingi vilikuwa vimekeuka utaratibu. Utaratibu uko very clear, ukiexceed 2 billion mtaji hutakiwi kuwa termed tena wewe kama kwenye exchange unatakiwa ubadilishwe level. Na kwa nini? Ni kwa sababu ya kodi, makadirio. Unajua biashara yoyote, mfanya biashara huwa halipi kodi. Kodi ni ya wananchi, yeye anakusanya kodi on behalf of the government. Yeye anatakiwa achukue hiyo kodi apeleke kwenye government. Sasa maana yake ni kwamba akikusanya kodi asipopeleka, ameiba, ametuibia sisi, kaibia government. Sasa walichokuwa wanafanya ni kwamba wao walikuwa wamesha exceed mtaji, kwa makadirio yale ambayo walikuwa wanalipa kodi yalikuwa ni madogo kuliko pesa ambayo iko kwenye circulation ya kwao, and that was the problem. Kwa swala la wao kuchukuliwa, yaani mimi chochote kitakachochukuliwa juu yao baada ya wao kufanya, kwa sababu cha kwanza umefanya wewe, umeshakosea. Sasa kitakachochukuliwa juu yako my friend, ni utaratibu tu wa sheria. Sasa inawezekana kweli kwamba sheria, utaratibu uliotumika lilikuwa ni panga kali zaidi, lakini hii ni impact ya wizi.
sio panga kali, sio panga kali.
Kwa nini tusiwe waaminifu? Kwa hiyo mimi sioni
Wapande wanasheria hapa. Ah, no, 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 Alfred. Sio panga kali, wapande wanasheria hapa. Watusomee sheria ya utaifishaji. Watusomee sheria ya utaifishaji.
sawa.
Unajua wanaongea tu, wapande wanasheria hapa.
Kwa hiyo kwa hiyo mtu analia, na nimeona watu wengi mle wanakuja wanalalamika, oh, unajua alichukua pesa zangu.
Waseme sheria ya utaifishaji.
Watu wanamwambia oh, pole pole. My friend, do you know kwa nini kazidisha pesa? Na kama hujajua mambo ya financial institutions zinavyorun na watu wanavyoiba, kaa kimya tu. Unajua Tanzania ni rahisi kusahau. Jamaa alituibia kwenye IPTL kule kipindi kile, miaka mingapi sijui iliyopita hapa, kaiba pesa. Juzi katoka, leo tunamuonea huruma, oh, pole sana na nini, lakini si aliiba pesa au tulifanya nini? Tulikuwa bungeni tunapiga makelele kule. Tusiwe tunasahau sahau vitu. Kama wewe ni mwizi, ni mwizi, umeelewa bana? Hata uchukue miaka 1000 hatuwezi kubadilisha, hatuwezi kukubadilisha. Na hiki kipindi jamaa anapiga kampeni ndio alichokuwa anasema, na waliompigia kura. In fact mimi mwenyewe ninayeongea sikumpigia kura, umeelewa? Wewe zima mic wewe, umeelewa? Sasa mimi mwenyewe sikumpigia kura, lakini watu wako hapa wameshasahau kama alichokuwa wanamshangilia ni nini. Walichokuwa wanashangilia ni hicho, na ni kweli ni kwamba inawezekana watu waliowachukulia hatua ambao walihusika kwenye ubadhirifu ni wachache, eh? Sio vile ambavyo sisi tulitaka, basi aje mwingine aendelee. Sasa tusichukue mapungufu ya mtu kama tool ya kufanyaje, ya kumscrew yeye mwenyewe. Sisi tuchukue yale tuongezee na mengine ambayo tulitaka yafanyike. Na watu wezi ni wengi, na nikwambie wetu wengi ambao wanalalamika ni watu wengi ambao namna moja ama nyingine walihusika kwenye wizi, labda kulikosekana ushahidi. Unajua tatizo ni kwamba kesi za jinai ni ngumu sana kuthibitisha. Mawakili wako hapo watanisaidia. Kesi za jinai ni ngumu sana kuthibitisha. Na samani, kesi za wizi ni ngumu sana kuthibitisha. Sasa kwa namna moja ama nyingine, na kuna wengi walipatwa na hizo kesi, Na mara nyingine wakatoka. Sasa kuna mawili, of course kuna nyingine zilikuwa za kisiasa, lakini nyingi sana zilikuwa ni kwa sababu namna moja ama nyingine umehusika na wizi sehemu. Sasa wewe kutoka kwako hakukufanyi wewe basi ndio tuanze kukuonea huruma. Hapana, hawa watu ndio wanaoturudisha nyuma. Kwa hiyo tusisahau hilo. Swala la mwisho ninalotaka kuzungumzia ni swala kubwa ambalo watu wengi wanaliongelea, ambalo ni Sukuma Gang. Sasa binafsi mimi maono yangu kwenye hii Sukuma Gang, mimi maono yangu yako very neutral. Wewe bana bwana usalama, ukianzisha Wanyaru Gang, mimi sioni tatizo. Wewe anzisha. Issue yangu ni nini, yani theme yenu nini sasa yeye mlioanzisha hiyo kitu? Umenielewa? Sasa swala ambalo linawauma watu wengi na ambalo mimi naliona na mimi siwezi kukata, watu wengi wanaliona kwamba wale jamaa walikuwa wanajitengenezea kasafu ka uongozi wao. Sasa inaweza ikawa ni kweli au uongo, lakini hatukatai point kwamba those guys they can think. Unajua kama taifa tufikie sehemu tukubaliane, yani tukubaliane tu kama taifa, umenielewa? Na watu wengi ambao wanalalamika kwamba wale jamaa bana walikuwa wanaleta ukabila na nini, ule sio ukabila my friend. Kwanza of course katika community zetu zote zinatoka kwenye makabila, na hatukatai kwamba tukitaka viongozi wazuri tu, makabila ni yapi ambayo tunaweza tukayapata. Hilo sio uongo wala sio swala la kiukabila, wala tusije tukabishana hapa. Nikitaji mwanamke mwenye makalio siwezi kwenda Moshi. Nani ataniambia nende Moshi?
Hiyo inajulikana my friend. Sasa kwa nini tuanze kuanza kuzunguka zunguka? Hapana. Katika watu ambao wana maamuzi magumu, wana maamuzi magumu na wanasimamia maamuzi yao hata kama wamekosea. Wasukuma ni namba moja kwenye nchi hii, wamo kwenye listi. Yaani tukiweka listi na wao wamo, wala tukatai. Umenielewa? Tukiweka watu ambao wao huwa hawawezi hata kusimamia maamuzi yao, watu walioko pwani wamo. Sasa kwa nini tunazunguka? Kwa mimi sioni kama hii ni hoja ya msingi. Na of course hoja yangu sio conclusive. Inawezekana ikawa ni 90% au 40% au 50, lakini hoja yangu sio conclusive. Swala la wao watengeneze kikundi wafanye nini, mimi sioni tatizo as long as hicho kikundi hakiji kuhubiri kutuseparate sisi. Lakini kama ni swala la uongozi, mimi sioni tatizo. Kulikuwa na vikundi vingi, mbona vimekuwepo hata ndani ya CCM. Wao wakina Nape walikuwa na kikundi kule kwenye uchaguzi, wakina nani, wao vikundi vinakuwepo, wala mimi sioni tatizo as long as kile kikundi hakijakwenda against na utaratibu kama sisi wananchi ambao tumejiwekea. Kwa mimi hilo sina tatizo. Mimi ninachoomba ni kwamba atokee tena kiongozi kama huyu jamaa. Ukweli ni kwamba mimi siko chama chake na wala nilikuwa sina mpango na siwezi kuhamia chama chake na sikipigii kura kwa sababu mimi ni mpinzani tu, na upinzani wenyewe ukiingia madarakani na hama. Lakini natamani huyu jamaa mtu kama huyu aje. Mimi alichokuwa ananifurahisha ni kimoja tu, anasimamia maamuzi yake hata kama amekosea. Yaani hata kama umekosea unasimamia. Na mimi type ya uongozi huo ndio ninayempenda. Wewe simamia kile kile. Umenielewa bana? Sasa hapa katikati tumekuwa na mambo mengi sana hapa ambayo yanaendelea sasa nchini. Lakini mimi ninachokiomba tu ni kwamba huko mbele aje tena jamaa mwamba kama huyu. Lakini suala la demokrasia ni kweli ni kwamba natamani sana libadilike. Asante sana.